Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Eloquent. Siku ya leo ningependa kufundisha kuhusu ndoa. Kipindi hichi chaitwa Siri ya Ndoa. Kile ambacho unaweza kufanya mpendwa, ili usimame na mimi, make sure you like, you subscribe and you share ili tuweze kufikia wengi zaidi. Sasa kipindi hichi kinaitwa Siri ya Ndoa. Kwa nini kinaitwa Siri ya Ndoa? Wapendwa, katika kila jambo maishani kuna siri. Ukiona mtu amefanikiwa, kuna siri ya mafanikio. Unaona mtu anafanya biashara ndogo sana, lakini anapata mapato makubwa. Anayo siri ambayo wewe hauijui. Mwingine unaona anafungua biashara kubwa sana, ametumia mapesa, lakini ile biashara yote inaisha. Wapendwa, the truth is this, sio mapepo. Let me tell you something. There is a secret behind every success. Kunayo siri katika kila mafanikio maishani. The same thing applies katika marriage. Wapendwa, marriage kuna siri ambazo zinafanya marriage isucceed. Kwa sababu kitu cha kwanza lazima tujue tunapoongea kuhusu siri ya ndoa, tunapoongea kuhusu siri ya ndoa lazima tujue ndoa ilitoka wapi, mwanzo wa ndoa ni nini. Wapendwa, there is nothing ambayo Mungu ana value kama ndoa, na ndoa ilikuwa ni project ya kwanza ambayo Mungu alianzisha katika shamba la Eden. Sasa hapa hatuoni shetani, tunaona Mungu ndio mwanzo wa ndoa, kwa sababu Mungu ndio aliwaumba Adamu na Hawa. Yeye akasema sio vizuri huyu mwanaume akae peke yake, atamletea msaidizi. Kwa hiyo tunaona the first marriage, the first union, ndoa ya kwanza ilifanyika pale pale katika shamba la Eden, na muunganishaji hakuwa mchungaji, muunganishaji na mwanzilishi alikuwa ni Mungu. Ndio maana unaona hata wakati ndoa zetu zinakuwa na challenge, kuna kiwango ambacho hata mchungaji hawezi, hata kuna kiwango ambacho marafiki hawawezi, jamii haiwezi, kwa sababu kama hawa watu wote wawili wame lose track mwanzo wa hiyo ndoa yao, sio Mungu, hawamuhusishi Mungu wao wenyewe. Inaweza kuwa ni mwanamke hamuhusishi Mungu, mwanaume hamuhusishi Mungu. Hiyo ndoa lazima iwe na shida. Na kumuhusisha Mungu sio upande mmoja, ni pande zote, because the foundation of marriage ni Mungu. Can you imagine of a house ambayo imejengwa na foundation zake ni mbaya? Inaweza kuwa ni kamti kamoja tu kana shida, nyumba yote inaanguka. Kakitu kadogo kalitumika kwa foundation, lakini ni kabaya, hako katafanya hiyo nyumba ianguke. So it is not about the man, it is not about the woman, it is about both of you. Nitakuwa nasoma kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 15. Inasema nini? Inasema, and the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to cultivate it and to keep it. God himself, he creates a man. Anamweka kwenye shamba la Eden, alafu anampa kazi Eden to do what? To cultivate it and to keep it. Now God gives this man responsibility. Kumaanisha man should be responsible. Kabla niingie kwa responsibility, nasema Kutoka 15 inasema, and the Lord God took the man. Now you see, so God ameanza, God kwanza took the man. So ili marriage isimame, kitu cha kwanza kinahusishwa Mungu. Inasema, and the Lord God who took man. It is not another man, it is not a pastor, it is not Satan, God himself. So inamaanisha this is a project of God, and the only way for this project to stand, lazima iwe na mwenyewe, na huyo mwenyewe tumesema God. So in order for any marriage to succeed, lazima Mungu ahusike. Now any man ambaye anajiita a man, because being a man, it is not just being in trousers. No, being a man is not speaking in bass.
Being a man is not being just authoritative. Hapana. A complete man, being a man, the first thing is knowing God. God is the head of a man. You as a man, you cannot operate as a head without the head who is God. So mimi waga nasema hivi, you as a man, ni muhimu na vizuri kumjua Mungu. You need to know God, you as a man. You can never lead your family without God. Unaweza kuwa umesoma sana, una degrees, wewe ni mtu umefanya mambo makubwa, unaona? But when you lack that part of God, you can never be a head. You are not the head. Ukikosa sehemu ya Mungu, hautaweza kuongoza. Hata ukiitwa kichwa, hata ukiitwa mwanaume na huyo mwanamke, kuna ule ukichwa ambao inatokana na Mungu. That is where God is your head. And you as a head ambaye ameappointiwa na Mungu, you can never be a head to another head without following the head who is God. Because God the head, ambaye ni head wa man, huyu ndio anakupa wisdom na anakupa njia ya kuweza kuongoza mwingine ambaye ni mke wako. I hope unanielewa. Now, the first thing, the siri ya ndoa, wakati mwanaume unamfanya Mungu kuwa kichwa chako, Mungu anakuongoza, Mungu ndio unamtegemea wewe kama kichwa, huwezi kushindwa kwa sababu umemhusisha Mungu. Hakuna wakati utamhusisha Mungu kitu na kishindikane. Ni kweli kwa marriage ndani kuna challenges, hautazikosa. Challenges ziko, you as a head utapitia challenges. Lakini when God is your head, atakupa direction. It doesn't matter how long it takes. Sikwambii ati mambo haitakuwa na challenges, haitakuwa. Get me right. Because huyu mke wako ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Challenges zitakuwa ndio. Lakini shida sio zile challenges zinakuja. Shida ni kupata suluhisho za zile challenge. Na hizi suluhisho zote ziko katika Mungu. Ziko katika kumfahamu Mungu, sio katika counselors. Kwa sababu hata yule counselor ambaye anakufanyia counseling naye anapitia challenge zake ambazo bado anahitaji msaada. Ni vile akwambi, anytime you go to someone to advise you for marriage, wao wanakuwaga they have their own challenges and they have what they are going through also. And let me tell you, each and every marriage is special, and hakuna ushauri wa marriage ingine utafit marriage ingine. Each and every marriage is special. This is a revelation I got. And when you get ideas from other marriages and bring them in your family or in your marriage, it will not work. Kama vile mikono iko na fingerprints tofauti, mikono yetu haifanani. We are all human beings, lakini mikono fingerprints zetu hazifanani. That is how marriage is. So each and every marriage iko na grace yake, iko na direction yake. Mwingine anaweza kuambiwa, oh, let me tell you something. Kwa hii dunia kuna wanawake wasipochapwa. I am sorry, but I'm speaking the truth. Just listen. I'm just teaching. Kwa hii dunia kuna mwanamke asipochapwa na mwanaume haamini huyo mwanaume ni mwanaume. And that is a marriage. Now, na kuna wengine akichapwa na mwanaume anajua hapa sina security. Those are two different types of marriage and they exist kwa hii dunia. Now tell me, huyu ambaye anachapagwa ndio aamini huyu ni mume wake, aende kwa yule ambaye hachapagi mke wake ampe advice, kwangu kuna shida. Huyu amezoea kuchapa mke wake, yani mke wake anapenda kuchapwa ndio aamini huyu ni mwanaume. Atamwambia, bwana fanya hivi, nenda umpige yule, atajua we ni mwanaume. Ukienda upigane kwako, mwanamke wako anaenda, ndoa imevunjika. What am I speaking? Sisemi watu wapigane kwa ndoa ama wachapane. I'm giving you a sample. Najaribu kukwambia kwamba ushauri wa ndoa nyingine hauwezi kujenga ndoa yako. And that is why you need God. You need a revelation in your marriage to know what to do and what not to do, how to do it and when to do it. And this one nobody can teach you.
It's only God. Unahitaji ufunuo kwa kila kitu, hata kwa ndoa, hata kwa biashara. Ufunuo ni kitu kidogo sana ambacho kinakuinua within a second, kwa muda mfupi sana. Biashara umekuwa unateseka, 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 lakini kashida kako sehemu kadogo. All you need is revelation. Tunaongea kuhusu siri ya ndoa. Nimesema the first thing, I'm speaking about the three foundations of marriage, na nikasema the first foundation in marriage, God should be the beginning of that marriage. You as a man, because you are the head, lazima umuhusishe Mungu. Mi waga nasema each and every man duniani anatakiwa kuwa ameokoka na anatakiwa aokoke. Umjue Yesu Kristo ili akupe wisdom. Hakuna wisdom zaidi ya Mungu. When your wife anapiga kelele, utajua mahali utanyamaza. You'll know where to talk, where not to talk. Ndio unaona kuna mahali Mungu anasema kwa neno, siku za mwisho vile kutakuwa na persecution, nasema mkichukuliwa mpelekwe ndani, yeye atawapa maneno ya kusema. So God speaks. God speaks, na Mungu anatupatiaga ufunuo wa what to say, how to say, when to say. Yani anakupa ufunuo wa kila kitu, the right way. But if your beginning is not God, if the foundation of your marriage si Mungu, haiwezi kusimama. If it's not based on the word of God. Kama you as a head, you don't recognize God, that marriage cannot stand. You might be a Christian. Na unaweza kuwa hata wewe bado sio Mkristo. Here I'm not speaking about denomination. I'm talking about marriage. I'm not talking about churches. I'm not talking about religion. Because God is not a religion. Hiyo ni mafundisho ingine nitakuwa na. God sio wa dini fulani. God is God. It is only that religions are many, churches are many. But God is one. I'm talking about that one God. He's the founder of marriage. And there is no other way that marriage can stand isipokuwa foundation iwe ni Mungu, umuhusishe Mungu. When we read the book of Genesis chapter 2 verse 15, ikasema, and the Lord God took the man. So it's the Lord God who took the man. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. And put him in the Garden of Eden. Aya. We see God giving a man responsibility to cultivate it and to keep it. Look here. Now, the second foundation of marriage, it is responsibility and work. Any marriage ambayo haina responsibility, you as a woman, you should know your responsibility. You as a man, you should know your responsibility. Kuna mambo, majukumu ambayo mwanaume amepewa na Mungu. Tunaona Mungu anaumba mwanaume. God is not confused. He creates the man first. Kwa nini? For the man to be the head and to lead. Ndio maana amemuumba wa kwanza. Alafu the second thing, Mungu anampa huyu mwanaume responsibility to cultivate that land. That is responsibility. Inasema, and the Lord God took man and put him in the Garden of Eden to cultivate it and to keep it. To cultivate it and to keep it. God gives responsibility to man to work, to be responsible. Hakumuumba akae kwenye shamba. There are those men who do not work. They are just staying there. They are not responsible. They leave their wives to go and work, and then they are just inside the house. It is understandable wakati umefutwa kazi, wakati hauna kazi ya kufanya. And even if hauna kazi ya kufanya, you are still the head. My friend, you need to do something. Kichwa hata kama inauma, wanga inafikiria. Praise the Lord Jesus Christ. I'm speaking to men. Kichwa hata ikiuma, waga haitoki kwa shingo, inabaki. Some men, they run away from their marriages because they don't want to be responsible. Now responsibility, it is another thing. Imetoka kwa Mungu. Mungu ameangushia man to be responsible. That is why unaona he created man first to be the head. Men, we have trouble. We have to be responsible. Afadhali ushughulikie upate 10 bob and you're responsible. I'm giving you the secret of marriage. Usifikiri hata mimi sijapitia. I've gone through na nimejifunza, and I know bado nitapitia, because there is no end of going through. All you need is the wisdom of God. Itakuwa inakutoa. In this world, Kuna mitego mingi sana. Just because uli overcome jana, sio mwisho wa vita. Let me tell you the truth, hakunaga mwisho. Ile siku unaingia kwenye mchanga unakufa, that is the end. But as long as you are still existing and you're alive, you need God, you need the wisdom, you need understanding. Look now, here God gives man responsibility to work, to keep that, aweke hilo shamba and to cultivate it. So any man ambaye anakaa kwa nyumba and the wife is working, that is wrong. Ati mama ndio anahangaika rent, mama ndio anafanya everything, that is wrong. And that marriage after a short time, hata kama huyo mwanamke akwambii, hiyo marriage haita work, because naturally there is nothing like an understanding woman. Men, listen to me. What happens to these women? They observe and they keep it in their heart and they keep quiet. And when they are quiet, the enemy appears. And that's why unaona wakati mwanaume kwenye shamba la Eden alikaa akamwacha Eve, akamwacha mke wake Adam ameketi, Eve akaenda kutafuta matunda peke yake. That is a time that the devil appeared and spoke to the woman. The devil or the enemy will always speak to your woman when you man umeacha responsibility zako, because marriage is a project of God. Marriage is a project of God, and these marriages, we need them for the church to stand, for the society to grow, for things ziwe sawa vile inatakiwa. Mungu ndio aweke marriage. Purpose ya marriage ina mambo mengi sana. Kitu cha kwanza, companionship, for man apate help. Two, to multiply. God gave man responsibility. So the second thing, it is responsibility and work. God alimpa a man responsibility and work, not the woman. That time the woman is not yet created. But God is giving responsibility to a man to cultivate the Garden of Eden and to keep it. Three foundations of marriage. The first one, it is God as the beginning. That is foundation one. Foundation two, responsibility and work. The third one, commands and instructions. Each and every marriage kuna mambo inatakiwa kufuatwa. Inasema hivi tukisoma kwenye kitabu cha Genesis chapter 2, 15, tungoja nisome yote. And the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to cultivate it and to keep it. 16 inasema, and the Lord God commanded. Now 16 we see, and the Lord God commanded the man. Now look here, God is the head of man. He is now commanding man, not requesting. He is commanding man. Now each and every head iko na command. Here I'm speaking to women, wanawake. Men, they are the head. When they give their commands to you, unatakiwa usikie. Nimesikia wanawake wengi wanasemaga, mimi hawezi ni command, anani command kama nani? When you speak that way, that marriage cannot stand, kwa sababu you are not submissive. God is a head of a man. Man is a head of a woman. Na hakuna njia ingine. Hiyo ni mpangilio Mungu ameweka. So anytime your man is speaking to you as a woman and he gives you command, you follow instructions. That marriage inasimama. Two heads hazitajenga nyumba. Hata kanisa hatuwezi kuwa wote wachungaji. Even if you are gifted in preaching, in that church there is a head. When God helps me and gives me the grace, nitakuwa nafundisha about headship. Even if you are a good preacher, na mahali kunaye kiongozi wa pale na mchungaji wa pale, hata kama unahubiri mpaka mbingu inashuka chini, hiyo haimtishi Mungu. You must submit and go down and listen and submit to the authority ile iko pale. In each and every place kuko na authority, and it's only the wise wana understand hiyo. Mimi I'm preaching. Just because I'm preaching, mahali ambapo I am under that authority, lazima niende chini, ni submit. Siwezi kupeleka ujuaji wangu pale. Whatever I know, I keep it to myself. If I'm commanded fagia, lazima nifagie, because that is the authority. And that's hiyo ni Mungu anafuatilia. Mungu angalie how much you know, how much you are called, how much you know. God does not angalia hivyo. Sometimes you could be even better. You could be better than the one who is teaching you. But that authority that is above you, you must submit. God is commanding a man Anakuonyesha picha. And the man, inasema God commanded the man saying, you may freely eat every tree of the garden, but you shall not eat of the tree of the knowledge of good and evil, for in the day that you eat of it, you will surely die. That is a commandment. We see God gives the commandment to a man, not a woman, a man. But yule ambaye anakuja, I'm talking about women here. The attitude ambayo ili mess everything is the attitude that most of the women wako nayo. I am sorry women, let me just niwasaidie. Let me just speak na ninawasaidia, si kwa ubaya. The attitude that most of the women wako nayo leo, ya kwani ananiambia nini? Anasema nini? Hiyo ndio ilileta shida up to now. You as a woman, whatever your man commands you, you submit. That man is your head. Unaweza kusema, mume wangu ni mlevi, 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 mlevi. My friend, I'm talking about headship here. Mzazi wa mtu ni kichwa. Mzazi akiwa mlevi au awe ni kahaba au awe ni nini, wewe mtoto, hata kama mama yako amekulea na mama yako amekuwa ni kahaba au ni malaya, nisikilize, nitakwambia wazi, huyo mzazi ukimdharau kwa sababu ya ile hali amekuwa yuko au ukahaba wake, ukimdharau, there is no blessing for you. Mungu haangalii hali vile ilivyo, Mungu anaangalia utiifu wako kwa neno lake. Huyu bwana ni mlevi, amekwambia hauendi kanisa leo, itabidi usiende. Nisikilize, najua hapa wanawake wengi watapiga nduru waseme hapana, lakini ukisoma neno la Mungu utaelewa kile nakwambia ni kweli. That man is your head. God is a head of a man. Huwezi ruka Yesu uende kwa Mungu. That is why we pray in the name of Jesus Christ. Si kwa sababu Mungu hawezi kufanya direct. There are principles ambazo Mungu ameweka. Na hizi principles ndio zinaleta blessing. Na hizi principles ndio zinaleta laana sometimes. Na hizi principles ukifail kufuata ndio zinaleta a lot of problems watu wanapitia. God yuko interested kwa wewe kufuata neno lake. Chochote watu wanafanya around you, Mungu anaona. Hakuna kitu unamwambia Mungu kipya. Now the Lord commanded the man saying, you may freely eat every... Sikia, God gives a command. I'm speaking to women. Ukiona naongea kuhusu God as a head to a man, I want you take it for example, just a man as a head of a woman. Because any man before God, we are just like women before God. Kumaanisha kichwa chetu ni Mungu. And we must submit before God. As men, tuna submit kwa Mungu, tunanyenyekea. And every woman, kichwa chake ni mwanaume ambaye amevaa trouser. Sio Mungu, mwanaume ambaye amevaa trouser. So you can never skip your man and run to God. Ukidharau mwanaume wako, hata ukienda kwa Mungu, you are losing it. You are wasting time. Let me teach you, because nobody will teach these things. I'm not looking for any gain from anybody. Nataka watu wasaidike. Because the Bible says, for you shall know the truth, and the truth shall set you free. When you don't know the truth about anything, you are always in bondage. That's why you see false prophets are everywhere. They're teaching funny doctrines and people are following and people love it that way because they think that is the way. There's a difference between knowing the way and thinking that is a way. Now look here. Naongea kuhusu siri ya ndoa, siri ya ndoa. So you as a woman, you should submit to your man. In order for that marriage to stand, kuko na command. That's why you see, and the Lord God commanded the man, saying, you may freely eat every tree of the garden, but you shall not eat of the tree. So in every marriage, there are do's and don'ts. When you involve yourself in the don'ts, it is not prayer that will solve that issue. Tuseme wewe ni mwanamke au mwanaume, unatembea nje. Why are you praying? Si urudi kwako, uache mambo ya kurukaruka nje, na marriage itatulia. It is very simple. Wewe unataka ufanye umalaya nje? And I'm speaking here to people who are in church and even out of church. Because marriage ni watu wote wanaoa, walio kanisani na wasio kanisani. Na vita zile watu wanapitia walio nje, hata walio kanisani, they go through the same things.
Ndio maana unaona hakuna counseling ya watu waliokoka na counseling ya watu wasiokoka, because the situations ni zile zile. But when you know the word of God and you live the word of God, utajua unfaithfulness in marriage. You don't need to pray about unfaithfulness. You need to walk away from unfaithfulness. Wewe utoke kwa hiyo maisha unaishi na marriage itakaa vizuri. Because you as a man, how do you expect to have mipango za kando and then you come to the pastor, unamwambia pastor, niombee, my marriage is not working. And you are still in the don'ts. Nimekwambia kuna the do's and the don'ts. So when you engage yourself in the don'ts, expect the results. Now kuna the do's and the don'ts. You are supposed to know this. Ndio maana unaona Mungu hapa anamwambia 17, but you shall not eat. There are some things that your husband or your wife apendi na anakataa. Don't do this, don't do this to me. I don't like this. For in the day that you eat of it, you will surely die. Now there are consequences. And there are consequences when you do the wrong things in marriage. It cannot stand. You are unfaithful. You are not open. Your marriage is simama. Hakuna truthfulness. A lot of full of lies. I'm sure you know the right things to do. When you know the right thing to do, don't rush to prayer. Do the right thing. Because when you do the right thing, you will pray the right prayers. The prayers of a righteous man, they are valuable before God. And God listens. So there are some prayers Mungu hasikii. Prayers of a wicked man, abomination to God. Abomination. The giving of a wicked man before God is abomination. These things are that way. You cannot change them. It is the Bible. I'm speaking the word of God. So, brethren, God bless you so much. This is the first part. The first part of this series. The three foundations of marriage. The beginning should be God. Second, responsibility and work. A man should work. Third, commands and instruction. The do's and the don'ts. And that marriage, it will stand in the name of Jesus Christ if you understand what I've talked about. God bless you. This is part one. If you are there, you want to support this ministry, you can call me, you can reach me. You have a question, you need some advice, you can reach me through this number. My number is 0706 266 955. 0706 266 955. Apostle Eloquent.